Msingi na shule ya sekondari 2. Kwa hiyo sasa hapa hapa karibu Dovya na Mkondogwa kuna shule za kutosha. Kwa maneno mengine, katika swala zima la elimu tumepiga hatua kwa maana ya zaidi ya 100% tumeitekeleza. Changamoto iliyobaki katika swala la elimu, tumejenga madarasa ya kutosha. Kila unapofanya jambo, changamoto nyingine inaanza. Sasa hivi kuna changamoto kubwa ya madawati. Madawati ukienda kwenye shule zote zina upungufu, na mimi kama mbunge ninajiandaa kuona namna gani nitakabiliana na changamoto hizo za madawati. Lakini kwenye elimu kuna changamoto nyingine ya walimu. Mama yetu, rais wetu ambaye ndio anatuletea hii miundombinu ya elimu, ametoa ajira nyingi za walimu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na sisi hao walimu watatufikia. Kiukweli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana katika swala zima la elimu katika jimbo la Mbagala, hasa katika kata ya Chamazi na hasa mtaa huu wa Mkondogwa. Kwa hiyo sina shaka hata kidogo kwenye Mkondogwa kama kutakuwa na swali lolote linalohusu miundombinu ya elimu, kama likiwepo nitalipokea.
Nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, na nimshukuru pia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutumwagia miradi mingi kwenye mtaa wetu na kata kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niseme Mama Samia anaupiga mwingi, na Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee ambacho kinachounda dola na ndicho kinachofanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo namshukuru Mama Samia Suluhu, nimshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, nimshukuru Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Chamazi.